Asante Shobo Mnyama, asante sana Jackson Balagi, wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Kikubwa zaidi ambacho tumeenda kukichambua kwenye kundi letu sisi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, huko ndiko ambako tunachambua sana kuhusu wasiwasi na mashaka na kile ambacho kinaendelea huko duniani. Kwa ndio maana huwa mara nyingi sana huwa basi nawaalika sana watu kujiunga moja kwa moja katika kundi hilo. Kama hujabahatika kuwa huko basi tunakukaribisha. Utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Lakini pia vile watu ambao wamebahatika kuwa huko, kama kwa bahati mbaya uliingia na ukatoka, basi fahamu tu ya kwamba dunia hii inaendeshwa kwa utaratibu. Maana ni kwamba masharti lazima yazingatiwe kwa mtu yote ambaye yuko tayari kujiunga na kundi la Babu wa Kivita na Historia basi ya Dunia. Na kifupi tu ni kwamba Urusi amekuwa na wasiwasi ambao sio wa kawaida, na tumeona hofu kubwa sana Urusi. Ni kwamba wanasema wanaweza kusema kwamba Urusi amejaa maji, yani kwamba Urusi amepaniki ama Urusi amepagawa ama Urusi amechanganyikiwa, kwa sababu sasa hiyo bumper to bumper ambayo Ukraine anataka ifanye kwa kupitia mifumo ya ulinzi hiyo ya ATACMS, mfumo wa ulinzi wa Storm Shadow na mifumo ya ulinzi mingine kama Scalps ambayo ni kutoka Ufaransa, kutoka Marekani, kutoka Uingereza, imempa kidogo tumbo joto Vladimir Putin, jeshi wa zamani wa KGB. Tunafahamu Putin ni mtata kweli kweli, tunafahamu Putin ni mbishi kweli kweli, tunafahamu kwamba Putin akamatiki ama hashikiki, lakini fahamu tu kwamba yule naye ni binadamu, yule naye ni binadamu. Binadamu hakuna kiumbe ambacho hakina hofu, isipokuwa tumetofautiana kwenye kuizidi ama kwenye kuishinda ama kwenye kuitawala hiyo hofu husika. Sasa Urusi, tumeona bunge la Duma, baadhi ya maeneo ya bunge la Duma limetoa wazo kwamba kwa nini sasa wanatucheza, sababu hii michezo Putin anaona kama vile Zelensky anamchezea michezo, mara kavamia Kursk, bado ngoma imekuwa ni ngingingi, bado ngoma imekuwa Kursk kule, mambo yamekuwa ni magumu. Na jana, kumbuka jana wametoka kubadilishana wafungwa kati ya Urusi na Ukraine, na Ukraine akakia kwamba mpaka tangu vita vianze mpaka sasa amefanikiwa kuwakomboa wafungwa karibia 3500, 3600 mpaka sasa. Tukumbuka Urusi ndo ana wafungwa wengi zaidi kuliko taifa la Ukraine. Sasa kifupi tu ni kwamba mambo yamekuwa tofauti kuliko vile ambavyo wengi tumefikiria. Urusi juzi alitishia kwamba kwa mtu yote atakayethubutu kuleta michezo ya ajabu, michezo ambayo haieleweki katika ardhi basi ya Urusi, basi Urusi haitasita kutumia madude yale ya nyuklia ili kujilinda. Sasa tujui madude ya nyuklia atayatumia kwa Ukraine ama atayatumia ndani ya Urusi, kwamba Urusi atasita basi kutumia madude ya nyuklia ili kujilinda. Utakumbuka tangu tarehe 2 mpaka tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2022 mpaka hivi tunavyozungumza ni kwamba Vladimir Putin amekuwa akitishia hivyo hivyo kwamba atapiga nyuklia, atapiga nyuklia, mara kaandaa vikosi vya nyuklia, mara kwa hiyo sasa Vladimir Putin ana hofu kubwa sana, ana hofu kubwa sana kwa sababu ya mifumo ya ulinzi ambayo Volodymyr Zelensky amepewa na Umoja wa Ulaya na Marekani, kwa sababu pia Volodymyr Zelensky anataka kuishambulia Urusi, anataka kuishambulia Urusi. Na utakumbuka tu ya kwamba mifumo hii ya ulinzi ya ATACMS, mifumo hii ya ulinzi ya Scalps kutoka Ufaransa, ATACMS kutoka Marekani, mifumo hii ya ulinzi ya Storm Shadow kutoka taifa la Uingereza ni mifumo ambayo ni kilomita 1 mpaka 350 mpaka 450 mpaka 500. Hii mifumo ya ulinzi. Kuna mifumo ya ulinzi ambayo pia ni mifumo ya ulinzi ya kati kulingana na taarifa za Mali Hoja. Amesema mifumo hiyo ya ulinzi ni mifumo ya ulinzi ya kiwango cha wastani, kiwango cha kati, sio mifumo ya ulinzi mikubwa zaidi kama ilivyo Tahadi au kama ilivyo mifumo mingine ambayo Marekani nayo ambayo anaitumia. Lakini ukumbuke tu ya kwamba Vladimir Putin ana hofu, ana wasiwasi mpaka imefika hatua sasa Vladimir Putin amezungumza naye ya kuzungumza ya kwamba basi pata chimbika, basi pata chimbika kwa mtu yeyote atakayethubutu kuishambulia basi Urusi, basi huenda Urusi akatumia mabomu ama makombora ya nyuklia kujilinda, huenda akatumia mabomu Au makombora ya nyuklia basi katika kujilinda kwake. Sasa kwa nini Vladimir Putin ana hofu? Kwa nini Vladimir Putin anakuwa anaogopa, anakuwa na wasiwasi? Kwa nini mpaka sasa hivi? Kwa sababu itakumbuka makombora hayo, mifumo ya ulinzi, hii mifumo ya ulinzi haichagui. Wewe kaa na mifumo yako, kaa na mifumo yako mingine huko, kaa na zile anti missiles, zuia unavyozuia, lakini lazima itagonga. Na Urusi sehemu nyingi ni nyeupe, sehemu nyingi sana Urusi ni nyeupe pe, yani nyeupe, sehemu nyingi ziko wazi, hazina ulinzi wowote. Urusi kumbuka ni taifa kubwa na kulinda nchi nzima sio kazi ndogo. Kwa hiyo kuwa na mifumo yako unajua wewe, lakini Volodymyr Zelensky amesema kwamba lazima atajibu mapigo, lazima atajibu mapigo, lazima apeleke jalamba kwa upande wa Urusi. Kwa taarifa kifupi kama ni hizo, lakini sasa kitu ambacho kidogo kinanitia hofu ni kwamba bunge la Urusi, bunge la Duma hili, mmoja wa wabunge hilo amezungumza kwamba michezo imekuwa mingi sana katika ardhi ya Urusi, kwamba Umoja wa Ulaya amekuwa wakicheza michezo mingi sana katika ardhi ya Urusi, ujinga umekuwa mwingi sana. Kwa hiyo mmoja mbunge ameshauri kwamba kwa nini Urusi isifanye majaribio, ifanye tu majaribio ya nyuklia, yani majaribio tu ya nyuklia ifanye, alafu tuone itakuwaje. Kwa nini asifanye majaribio alafu tuone itafanyaje, itakuwaje, ili watu basi wapate kuelewa na wapate kuona kwa macho yao madhara na how strong and how deadly this kind of nuclear weapons are. Yani ni kwa kiwango gani, mabomu ya nyuklia jinsi yalivyo hatari na angamizi zaidi. Sasa anataka Vladimir Putin afanye tu jaribio kidogo, ili pengine watu wajitafakari kwa kina, watu wajifikirie kwa kina, waache kucheza michezo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo utakumbuka pia majaribio ya nyuklia utafanyia wapi? Ufanyia labda baharini, utafanyia wapi? Ufanyia labda katika visiwa vya mbali, utafanyia wapi? Kama sio kufanya, unaweza kutafuta pia matatizo makubwa mengine. Kuna kisiwa cha zamani kidogo ambacho Marekani amekuwa akikitumia hicho kisiwa kwa ajili ya kufanyia majaribio kwa miaka ya nyuma. Kisiwa hicho kinaitwa Bikini Atoll. Nenda kaangalie Google tu sehemu, andika Bikini Atoll. Bikini Atoll, utakuja kukutana na kisiwa kipo. Kisiwa hicho hakuna mtu anayeishi huko. Labda ni viumbe tu vingine ndio vinaishi huko, lakini hamna mtu ambaye anaishi huko kwenye kisiwa cha Bikini Atoll. Huko ni kisiwa ambacho Urusi Marekani amekuwa akikitumia kwa ajili ya kufanyia, alifanya majaribio ya nyuklia miaka mingi iliyopita kwa siri, na kile kisiwa kimeshaathiriwa kwamba hakifai tena kwa maisha ya binadamu, sababu bado mionzi ile ya nyuklia bado ipo katika maeneo yale. Bikini Atoll. Tafuta kisiwa inaitwa Bikini Atoll. Lakini nitakuwekea hicho kisiwa kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia ukione. Sasa Urusi ameombwa na baadhi ya wabunge wa nchi hiyo kwamba kwa nini asifanye majaribio tu kidogo, kama sample, kama mfano tu kidogo, ili watu waone, ili watu waache pia kucheza michezo ya ajabu ajabu, kucheza michezo ambayo haieleweki, michezo ya hovyo hovyo. Sasa hiyo ndio kauli sasa ambayo Vladimir Putin amekuwa nawaza, na amekuwa nawaza sana kuhusu pia makombora hayo. Zelensky akianza kushambulia Urusi itakuwaje? Je, ataweza kuyapangua yote? Sidhani kama ataweza kuyapangua yote, na ni madude makubwa, maana madhara yake pia ni makubwa. Mambo ni mpekeche. Anayejua mwisho wa vita ni yule tu ambaye tayari amekwisha kufa kwa sababu ya vita. Anayejua mwisho wa vita ni mtu ambaye tayari ameshakufa kwa sababu ya vita na sio vinginevyo. Kwa hiyo taarifa hizi za makombora haya amemfanya Vladimir Putin mara atishie nyuklia, mara anafanya majaribio ya nyuklia, mara anafanya mazoezi makubwa ya kijeshi na China. Ni hofu tu kwamba labda ajabu kuangalia kama Zelensky anaweza akamuelewa, lakini hivyo ndo vita, ni hatua kwa hatua, na vita ni kupigana na mkuki kwa nguruwe. Basi fahamu tu kwamba kwa binadamu ni mchungu. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako, tunasema ni amani amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amanio hakuna. Piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 ili uunganishwe moja kwa moja na grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Nitumie message WhatsApp tu nipate kukuunganisha ili upate maarifa na taarifa za papo kwa papo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni. Masharti na vigezo Yanapaswa kuzingatiwa. 0762 15 50 25. Masharti na vigezo yanapaswa kufanyaje? Kuzingatiwa. Sasa mmoja mbunge anaitwa Andrea Kolosenki. Andrea Kolosenki, naibu wa jimbo la Duma, ama ni naibu katika bunge la Duma, amependekeza Urusi kufanya majaribio ya nyuklia ili binadamu afikirie, yaani ili tufikirie kiundani, kwa sababu sasa hivi watu wengi hatujashuhudia, ilishuhudiwa mara mbili tu kipindi Marekani anapiga Nagasaki na Hiroshima, ndio tulishuhudia ubaya na ubovu wa nyuklia na vita vya pili vikasimama. Labda huenda Putin akifanya jaribio moja tu la nyuklia, huenda upuuzi na ushenzi wa vita visivyokuwa na maana, vita ambavyo vimeshapoteza mwelekeo, huenda vikasimama, ama huenda watu wakajifikiria mara mbili mbili. Basi Koleski ama Kolesink ambaye ni mmoja bunge, naibu wa bunge huko la Duma huko Urusi, amesema kuwa wanasiasa wa kigeni wameanza mazoea, wameanza kusahau kuhusu hatari ya silaha za nyuklia. Hivyo alipendekeza kufanya utafiti wa majaribio. Hatuna haja ya kupumzika. Anazungumza kwamba lazima tufanye utafiti, tufanye majaribio ili muone wenyewe namna gani nyuklia sio ya mchezo mchezo. Vitisho vya Vladimir Putin. Vladimir Putin anajaribu kutoa vitisho kadri awezavyo. Yaani hapo ni kwamba ni mifumo ya ulinzi tu imetangazwa kwamba ardhi ya Urusi inaenda kutetema. Kwamba Zelensky anaenda kupiga ardhi ya Urusi kutumia mifumo ya ulinzi hata kama Storm Shadow na Skulls inakwenda kutetema, lakini Urusi ana hofu, anatoa vitisho kila kukicha, ana hofu kwamba itakuwaje hapo baadaye. Ni muhimu kufanya majaribio ya milipuko ya nyuklia mahali fulani, anazungumza mbunge huyo. Na sasa tuna marufuku ya majaribio ya nyuklia, lakini labda watu wanapaswa kuona nini inasababisha haya yote. Wanapaswa kusikia labda ubinadamu, wanapaswa kusikia na kushuhudia madhara ya mabomu ya nyuklia. Pengine huenda wakaacha kuleta michezo ya ajabu ajabu dhidi ya taifa la Urusi. Mwisho wa kunukuu. Jimbo la Duma jimbo la Duma ni jimbo la Duma ni moja ya chambers. Yani kwa tafasiri unaposema jimbo la Duma ni moja ya vitengo vya bunge la Urusi. Sasa mmoja wa kiongozi kutoka hapo ndo alishauri kwamba labda pengine Urusi afanye jaribio la nyuklia ili pengine watu huenda wakafikiria mara mbili mbili wakaacha michezo ya ajabu ajabu. Ni mamlaka ya kutunga sheria ambazo ambayo bunge lina wajumbe 450 waliochaguliwa kwa miaka 5. Kazi zake kuu ni kupitishwa kwa sheria za kikatiba na shirikisho, udhibiti wa shughuli za serikali ya Urusi, uteuzi na kufukuzwa kazi kwa wakuu wa benki kuu. Maanake ni kwamba na maeneo mengine ndio majukumu makubwa la bunge hilo, bunge sehemu hiyo ya bunge la Duma nchini Urusi. Mmoja kiongozi ameshauri kwa nini basi tusipige jalamba moja la nyuklia. Lakini ukiachana na hayo, ndugu yangu Mali Hoja ametoa hoja yake ambayo ni muhimu sana pia kuipitia ama kuisoma, inaweza pia ikatusaidia. Amesema kwamba mifumo ya ulinzi ambayo Volodymyr Zelensky amesema anataka kuitumia ili kumtandika ama kumnyoosha Vladimir Putin, kwa kitendo cha Vladimir Putin kuichabanga Ukraine kwa kipindi chote hicho. Sasa Mali Hoja amejenga hoja, amesema kwamba hizo Storm Shadow bado ni makombora ya kawaida sana, ni makombora ya kawaida sana. Ila nashangaa kwa nini Urusi anahangaika na anaweweseka na anateseka kwa sababu ya Storm Shadow. Amesema sio makombora ambayo yako serious sana, ni makombora ya katikati tu ya magharibi. Kuna mnyama anaitwa Tomahawk, tutakuja tumwangalie huyu Tomahawk. Ni mifumo ya ulinzi hiyo. Mnyama anaitwa Tomahawk, huyo anaenda hadi kilomita 2500. Mifumo ya ulinzi ambayo magharibi wanayo, huyo anaenda kilomita 2500. Anaweza akashambulia umbali wa kilomita 2500. Ndio usikilizie mziki wake jinsi ulivyo mgumu. Hapa na Uganda, hapa na Kenya uko si wapi huko, hapa na Kongo. Amesema na ana uwezo wa kutambua, yaani anamaanisha ana uwezo wa kupita chini kwa chini hadi kwenye target, kitendo ambacho rada hupata tabu sana kuona kombora hili kwa kina zaidi. Uwezo wa kupita hadi mita 30 kutoka usawa wa ardhi.
Hiyo inaitwa Tomahawk, ni moja ya mfumo wa ulinzi hatari zaidi. Inasema mara nyingi mfumo wa ulinzi huu hutokea baharini na sio ardhini, na ni Uingereza na Marekani ndio wanamiliki mifumo ya ulinzi ambayo inaweza kusafiri kilomita 2500. Lakini sasa kama tu mifumo hiyo ya ulinzi haiwezi kwenda nchini Ukraine, anasema Maliyoja, sababu labda viwe vita vya ana kwa ana, face to face, yani kati ya Urusi na Marekani, ndio labda Urusi Marekani huweza akatumia mifumo hatari ya namna hiyo. Lakini taarifa ni hizo tu kwamba Urusi anawaza na Urusi anaweweseka kwamba itakuwaje. Ni mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, utapiga 0762155025 ili upate kuunganishwa moja kwa moja kwenye kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tokako na maana mani kama mbinguni. Maino.